Platform kama ya Kamba Festival, alafu anaamka anatoa ujinga hapo Kamba Festival, anapeleka wapi? Anapeleka Kibwezi. The same day amecreatiwa show Kamba Festival, sawa? Anatoka hapo anaamua kujitenga, aende wapi? Kibwezi. Really? Mtu kama huyu mwenye ana grow, hebu sikiza ngoma yake alafu niambie.
Anajibu alisomea matibabu, kiuliza anajibu ni mapenzi ya Kiarabu. Usomogopa Maulana, watasema chochote
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
ila watasubiria sana taratibu.
Can I tell you what this guy do? Amefanya. Niwaambie kitu amefanya. Huyu Born Star Kid. Amefanya kitu mbaya sana. I still live in Utawala, mwenye ameniona Utawala. Huyu Born Star Kid is an artist that is growing, is an artist that has nice songs, he's an upcoming artist. Motherfucker anapatiwa platform kama ya Kamba Festival. Alafu anaamka anatoa ujinga hapo Kamba Festival, anapeleka wapi? Anapeleka Kibwezi. The same day amecreatiwa show Kamba Festival, sawa? Anatoka hapo anaamua kujitenga, aende wapi? Kibwezi. Really? Mtu kama huyu mwenye ana grow, hebu sikiza ngoma yake alafu niambie.
Anajibu alisomea matibabu, kiuliza anajibu ni mapenzi ya Kiarabu. Usomogopa Maulana, watasema chochote tu, ila niamini Maulana, sina binti mwingine bu. Lana, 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 mama. Lana, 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 mama.
Amenikasirisha huyu.
Nisakwikata switch wa mini kanongwete ovyo nivekela noyungu ningeonele motoka keka nimekiwa bearings nyamaisa londo na nimengoro yakwa munenge umikie kwako noiwe bebililikana sola na kuonia ngambio kutongoza na kwinye ndatonya sana kusaidia na tuli kichwa kitusilia
Amujui, I know mmesikia hii basi. Thank you. Wewe penye unajua na kasi ukuje.
kwenye tabasamu lako mimi nimekolea, unanimaliza tu, ananipeleka mbali na utakinipatia na isinishi tu. Leo kiboko yangu naja nikusifie, malaika mama sita sita nitama, nasubiri siku nitoke nikufikie, umeniweza mama, njo utaniondolea tamaa, akicheka na jisahau, we kama unaijua dhahabu leo rangi ya ngozi su ameivia mama asma nao na kilichonipata kunipanguza chozi Mola ameniletea angalau ene rangi ya wanaswa omeketa mpaka ona figa na nakelewa hewa choa
Sasa BBF, how are you? Sasa watu wale wanasema wako na kiburi ni ukweli, because hakuna vile unaweza kuwa prepared for Kamba Festival. A Kamba Festival will give you exposure, make you known, make you more famous, make you more relevant, upatane na watu wengine wapya, wasanii wengine watakuorganize, wakuambie hivi ndio kunaenda, lakini fucking anaenda kutengeneza show tena Kibwezi.
Tena the worst part of the show is at the entrance ni 150 bob. We have paid 20,000 ticket, 20,000 per ticket kwenda kuona hii umbwa. Alafu anaenda kutengeneza show huko at Kibwezi. Hii motherfucker imenikasirisha. I wish I could withdraw my ticket from Kamba Festival. And the Kamba Festival, if this guy is not going to appear again today hapo kwa Kamba, do not tolerate him. Msimpatie nafasi. Wacha akwame huko. Mjinga sana. It is because he does not know the cost of music. Because anasaidiwa na women rep wa Ukambani. Anaitwa Rose Museo. Ndiye anamproduce, ndiye anamlipa. Yeye anaamka tu anasema I wish Ndeke would be replaced with this idiot. Yani kabisa unapatiwa chance and then you waste it. I wish it was me. I would sing my all, I would show my talent, I would give all my service to it. Hey, this guy, ameniudhi. Like ameniudhi big time. This guy called Bonstar Kid is one motherfucker ameniudhi sana. Nimemtengenezea video na siogopi. Call Rose Musewa niweke ndani. We cannot be paying our tickets kwenda ku waste time hapo. Tunataka kuona new artist, tunataka kuona new faces, tunataka kuona watu ambao wanainuka juu. Nicholas Kioko is doing fucking eti akama hapa, akama hapa mapi. Nimesema Kamba Festival. Thank you Glady. That's one. Imenibo. I swear the guy amenibo. You cannot be given a platform alafu una waste. Kamba Festival, do you know itaingia watu wangapi? Itajaa. Itajaa. Itakuwa na watu wengi. Atakutana na producers tofauti. Video zake anafanya na nguo moja video yote.
Ula nyatweka kwa onalika nakatumia wena vaile hata mwikali wewotonyo tomona vye ekunenge cheo
Such a talent going to Kibwezi kufurahisha walevi ambao wanakunywa makapu. Na ni yeye ndiye ange grow. Kazi yake ni kuzunguka hapa pipeline kukula tusui. Eh? Huyu jamaa sasa angekuwa level nyingine. Kazi yake ni kuzunguka pipeline akitafuta mtu wa kumnunulia Chrome. And he can stand up for himself. Kwani nadanganya? Sinaenda pipeline kula tusui na mpatanga huko. Na msikianga tu mara huku, mara huku. You can never even meet me, let me tell you, I'm a low budget King Kaka. I'm a low budget. I'm a low budget Rosso. You will not meet me. I will not greet you any day. Kumpafu wewe. Mjinga sana. Kati ya watu wote ambaye nimekosa kusalimia wewe utakuwa number 1. Sitawahi kukutaka kukuona kino wewe. Wimbo kama hii unapeleka Kibwezi kwa club ya 150 bob.
manyangitha nokengani tisakulwanga kwekanye uno nikikeo tena mama minimetamba membeta mwamba wacha wa shamba waisome namba na
Let me tell you the history so that mimi nataka kukaa na watu hapa wanaelewa kitu nasema. Kuna mtu anaitwa Karanga Lazima. Karanga Lazima alianza na kina Maima. Way before Katombi. Where is Katombi right now? He is moving to greater heights. Where is Katombi? He is moving to greater heights. He met people who mentored him. Hebu sikiza tu hii song alafu niambie mtu anapeleka Kibwezi akapatiwa entrance fee ya 150 bob.
wakivima tuwape kamba ukweli kwamba yuninye simba mama lolololo koka watu songe kwani kokea sherehe noeke nononono kuisyo tena
Nicholas Kioko, you have tried your best maybe, but the advisors of this Kino ni mpumbavu. Anapelekwa kwa club na mtu amempeleka anaitwa Ututi wa Chuma. Ututi wa Chuma na aku na vile na ai Karanga Lazima right now anaendaga kuimba club za mia mia. Kwa hapo kifuniko ya remote nilikula na kulanga vifuniko za remote ndukaandawe kino kiwe. Tukangulia makuli aswe. Munambo we.
Lakini limekufa. Mbata Musinga, Mbulia Mumbulicha. Hakuji Kamba Festival ng'ombe. Amenibo, siku ananifungulia live leo, amenibo sana. Amenibo. Amenibo, kwani wangu amenibo? Ah? Morning too. Ai? Amenibo sana. Sijui nini itanituliza hii hasira yenye niko naye mimi saa hii. Amenibo. He's such a boring dude. Memba wimbo ingine tamu hapa. Umbwa tunamfanyia ma challenges alafu hata anakuja hata hawezi kuja.
Ready to star in your own 72-hour story? Start here. Nivea Black Advanced with 72-hour protection.
Mimi ni Mmasai. Hebu sikia ingine.
Amani na furaha nayopata ndani, oh amani, haki ya Mungu sikuachi mimi. Oh hani, sijui umenipatia nini, ila naamini kimapenzi umeniokota chini, mama sikuachi, no no.
Mama.
Wapinzani wataongea sana, kuachana ni ila watasubiria sana.
Hebu sikiza.
Taratibu anatibu, alisomea matibabu, kiuliza anajibu, ni mapenzi ya Kiarabu. Wasomogopa Maulana, watasema chochote tu, ila niamini Maulana, sina binti mwingine bu.
Hii ni coke.
Lana, lana,
Hebu sikiza hii ngoma, Wakamba wataelewa.
hey mama, lana,
Si Kena Maria.
hey lana, hey mama. Nisakwekata spiritual amini, I know what I love you. Nigga no ingo ninga nela motoka. Keka numekiwa bearings, nyama isola nondo. Kana numero ya kwangu ninge umikie kwako noiwe. Bebililikana sola na kuonia ndambio ya kutongoza na kwenye. Ndatenya sana ngusiri na tuikitwa kitu siri ya ndwele. Kuma voto katwana, unakwelewa ni mwe. Tena mwangi asianza, na tendi watasimai. Unakwatie fama, upe wakwa kwa wewe. Tuike sautiana, ngena watisiriliwe. Wasomogopa Maulana, watasema chochote tu. Ila niamini Maulana, sina binti mwingine bu. Lana, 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 mama. Lana, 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 mama.
Nakunywa coke.
Kamuka ya tole toka, nilitoko na hodiko, ninakwatie hoti keki, ulawaie mwana chu, ndoka kona shaina nyola masaniwe nake, kumaboya tei manenge mwanya niri nake, kumamosekale kwakwa, ulanite mabindi makwa, naitwa kibeti chakwa, yanirinya sana sakwa, ningomosekale kwakwa, ulanite mabindi makwa, naitwa kibeti chakwa, yanirinya sana sakwa, Mola tulindile mama, baba wabaki salama, leo nafurahi kusema
Wasaniwe nake. Mwagika paka. Hii nakunywa. Ah. Wamenifanyia vema.
naomba tulindile mama, baba wabaki salama, usituepushe lawama, kwetu tujazie neema.
Samiri kuja hapa kwa mama mako ya. Mbwa koko. Kadha mimi ni kazini yako wa wapi? Huyu mbwa amenibo, huyu Bonstaki na kino wewe hata sitawahi kufanya challenge zako, peleka usenge huko. Nalipo 20,000 kuja kukuona mbwa hii.
The future of Afro.
Alafu nalipa 20,000 kuja kuona kumanyoko, kumbe umbwa imepanga show kibwezi. Takataka wewe, kwenda huko na kina Kasinga. Umbwa wewe. Nakumbuka tukisupport Katombi na mia mia. This guy ametoka from chini kwenda juu.
Alafu malaya tunakuja kumsupport umbwa, anakuja kutuangusha. Me, I hate such nonsense, man. Kuna kitu nachukia kama hii, imeniboa sana. Sitaki hizo ujinga mimi. Hizo upumbavu ndio sitaki mimi. Nilipe fare nini yangu na mafuta natumia kwenda huko. Ujinga sana. Okay, kama kawaida, the first 10 minutes inakuanga za sessions za maswali zenu mnauliza na wajibu, then tuna move on to my topic. So you have the forum is open, you can ask anything you are asking. Then we can move from there. Nimekasirika haki ya Mungu, hakuna kitu imenikasirisha kama hata Samira hajanikasirisha design hiyo. Huyu fala amenikasirisha. Nakuja Kamba Fest, yes, lakini sasa nakuja Kamba Fest kuja kuwatch nani? Watu common people. Hata afadhali mngepatia Ndeke ya Muthanga hiyo nafasi. Mngempatia Ndeke ya Muthanga, he could have proved us wrong or right. Mimi nimekasirika sana na huyu jamaa. Hakuna kitu imenikasirisha kama huyu. Hakuna kitu imenikasirisha kama huyu. Mola, thank you so much, Idi Salum. Maswali zenu ndio tunangojea mimi. In the next 5 minutes I will be ending the session so that I can start off talking my topics. Then we can move on. But moving on swiftly is that kuna mada mmekuwa mkini, wewe ni maneno lakini ukiamua kutoa maneno kwa mdomo unaweza faint. No, me sim handsome, I'm not handsome. He's handsome and me handsome and me in the same statement is no. It can never be me. Ni nini hawa watu wako kwa guest wanataka kuja kuniambia saa hii na vile nimekasirika? Ni nini? Ni Bonsta Kid amenikasirisha. Anakuja kwenda kupanga show ingine huko akiwa na ututi wa chuma huko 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 Kibwezi na wanaenda kulipwa 150 wakati tumelipa 20,000 to watch him. Amenikasirisha sana. That thing has really hurt me. Ujinga sana. Morning, pretty brown skin. How are you? Good morning. Nimejam mbaya sana man. Nimejam. Asante kwa kuniita pia. Wale wananiita pia, at least nimefika 18K leo. Well, it's a milestone. Pole kwa makasiriko. Jana nilikuwa niko mgonjwa, meno kama za paka. Sawa Daisy. Asante. Uzuri ya shilingi kama hiyo kuma yako. Haoni opportunities. Let me tell you something. Kuna kitu nilimwandikia, wacha nitafute. Niliandikia Bonsta Kid message hapa. Nilimwandikia message. Mimi siogopangi mtu. Nilimwandikia message nikamwambia how he has failed big time. Nilimwandikia, acha niwasomee hiyo message ndio mjue mimi siogopangi. I wrote to him yesterday. Bonsta Kid uko wapi? Kuja hapa. Nikutafute. Kuja nitafute Bonsta Kid. Ndio huyo hapa. Ndio hiyo message nilimwandikia na nikamunfollow. Nilimwandikia, bro, kwani huoni big picture? I support you fully, but check the event you have planned at Kibwezi. It's not worth it for now. You have a chance to show the world that you are the best. Na juu usikiangi, I will call you out for this. Si ndio hii? Nilimwandikia hiyo message huyu fala Bonsta Kid. Nikamunfollow, akani unfollow na tukawachana huko. Kino yeye. Mjinga sana. How dare him? Kuja kutuangusha dakika ya mwisho. Anyway, Kamba Fest is there on tonight. We will be there, we will attend. Si lazima to watch Bonsta Kid. A lot of artists are there. A lot of people are there to interact with. There are people that we can have fun with. So with Bonsta Kid you can go and fuck yourself kama ukuji. Yeah, imagine nilikuwa nimesema mpaka nita sacrifice nikunywe Chrome ndio ili nimsupport hapo kwa show na shilingi 2,000 ama 1,000. Akaamua kwenda kulipwa shilingi 150 entrance.
Ni kibwezi. At least angekuwa the same way walikosana na Meshack Mwengei. Tony Mwene walikosana, Mwene Sima walikosana na nani na Meshack Mwengei. Mi amenifailisha big time. Unajiweka juu na bado hujafika hapo. Ngoma uko nazo, uko na talanta kijana, grow. That's why me growing people is sometimes is not easy. Having a podium of 300 people si kama kwa club. Unajua kuna club haiwezi ingiwa hii 300 people. Wenye wananiwatch hapa. Unajua kuna club haiwezi ingia hao watu wenye wananiwatch hapa. Hii ni kama a whole event. Sasa niambie Kamba Fest itakuwa na more than 2000. Alialikwa tena on a written invite. Invite yenye unatumiwa. We invite you to Kamba Fest tarehe 10 mwezi wa 5. Then boom, he's not there to be seen. I'm so sorry for the person I was to host tonight. Alikuwa to host birthday yake, but tunaweza host kesho kutwa ama kesho. Today I met Omosh and Omosh ile mwenye alikuwa na act. How many love Omosh? Omosh ako na rent arrears ya 18,000 na imekuwa ikimsumbua kichwa, na leo uko sober. Uko na pesa ya kutuma pombe wewe? Mwanamke mjinga, Waitherero akarumind, unafanana na Bone Star Kid, tofauti yetu ni yako na yeye ni manyonyo. Nimekwambia ukweli. Wewe Waitherero akarumind, tofauti yako na Bone Star Kid ni hiyo pusi.
Na kwani Peter unanipendanga?
Nakupenda nikupeleka wapi nyanya?
Kwani wewe Masai msemangi miwa ikizeeka ndio inakuanga na utamu?
Mimi kizeeka na kuwaga na utamu sikupelekea nyanyako.
Sasa si ndio naona ni kama unapendanga hii miwa mzee.
I don't know.
Kuna vile unanipendanga Peter somehow.
Ebu chukua picha ya mke wangu na ujilinganishe na wewe alafu uniletee results.
Tunafanana, mimi naonanga ni kama dada yangu.
Umechakaa, ngozi ya hapa iko hapa chini.
Usainiona Peter, ukiniona kwanza niko na miguu ya sport.
Uko na miguu ya sports, uende kukimbia huko kwa safari rally.
Peter nakuja tena next week, utanichangia?
Ukuje Kenya kufanya nini? Hutaki uchafu huku.
Nani amekwambia sisi tuna uchafu? Nyinyi si ndio mko na uchafu? Sinatamani vumbi.
Let me tell you something. You feel that ukiwa majuu uko na kila kitu.
Nani amekwambia I feel? Sinasema nakuja Kenya.
Nenda kwa huyo mzungu wako mwenye amezeeka hata hawezi amka, lazima umpindue.
Sasa mzungu umemuuliza nini na unataka susu kama huyu?
Mimi sina haja na shosho.
Ah, ni venye umekosa. Na Peter, kwani ulikosa visa ya kukuja majuu? Si ulikuwa unakuja majuu? Kwani kuliendangaje Peter?
At the time I had visa and I had opportunity. Ask Geoffrey. Geoffrey wrote invites 3 times and I declined all.
Kwa nini? Jeffrey anakuleta majuu na yeye ni refugee.
Because I feel like Geoffrey amesaidia watu wengi sana kwenda majuu. Wacha kushinda na huyu.
Wapi? Wapi?
Ule alikuwa na yeye juzi hapo ni nyanyako.
Sasa akiokota mtu kwa msitu mnasema anamleta.
Let me tell you something.
Ye mwenyewe ana makaratasi ataleta mtu aje. Si niambie nikuoe ukuje Canada. Niambie nikuoe.
Ndio babako.
Ah. Sasa unanitukania baba juu ya kukuoa ukuje Canada kama unataka kukuja.
Na tafadhali
Ulikosa makaratasi, si ulikuwa ukuje majuu?
mimi nimekosa makaratasi. Unaona niko na connection kiasi gani wewe?
Hakuna connection iko. Githaiga ameenda majuu. Amekuacha tu huko.
Fika chini uende ukaambia mamako hiyo ujinga, idiot. Peleka usenge huko, fuck you. Bitch, asshole. Mtu mwenye unakuja Kenya unashinda kwenda kutafuta watu wa kutombe huko ndio wakulipe, na unakuja kufanya umalaya Kenya ndio upate pesa ya kukula, alafu unakuja kuniambia unaweza oa mtu wewe. Mbwa koko. Nataka usenge huko. Can you take the picture of my wife and put it before you? Then check yourself on the mirror. Ujue vile unakaa nguruwe mwitu. Wewe na Diana Rose tofauti ni location. Leo usenge huko. Idiot wewe. Unaweza linganisha wewe mimi na wewe? Mimi hata nikiwa juu yako si labda niekelee picha ya Rihanna Ndomboro isimame umbwa hii. Naambia nani sasa? Wewe Prison Break, wacha niwaambie kitu. Vijana, vile nitafanya hamtaamini.
You either do what we said or you don't do it. Bado sijaongea. Nikitoka Kamba Festival nyinyi ndio mtakuwa the topic here. Endeleeni kuleta hiyo upumbavu yenye mnataka kutuonesha hapa. You either do what we tuli agree or you decide you are not doing. Tuonane mimi na nyinyi, nani anaweza kuwa mjinga. Naonesha ujinga wangu mahali na kwanga imefika. Ndio utajua kwa nini naitwa Peter Kioi MVP. Utajua hiyo MVP haikwangi kwa ID na inamaanisha nini. Shenzi type. Na mtu asikuje kuongelea Geoffrey vibaya hapa kwa live yangu. Ama Shiro Agrigasha. Hapana. Kama uko na issue na mtu, face them. Sio kwangu. You cannot send me to attack someone for no reason. Not me. Not Peter Kioi. Find someone else to do that dirty job. Nimechill, lakini nikiamsha kisirani najijua mimi naweza enda kisirani kiasi gani. Hapo ni kusema nini?
Na basi kuonyesha.
Niaje buda?
Ndio ikeja matini mpya. Pita si ni watu kuji, wacha hata tuamuke. Hebu si hatunanga mambo ati za uongo Pita.
Oh, ndo hiyo huyo.
Tena
Hebu
Ndo hizi.
unanikata.
si tulikuambia si ni watu wa true. Ona Pita, hizi ni nini? Eh? Walai hatuwezi kukosea.
Sio, hatuwezi kukosea.
Keja ni mpya ona.
Nyumba ni mweru.
Carpet ingine mpya.
Hiyo kabenje.
Hmm?
Kabenje
Kape.
Ona hadi makate Pita. Ndio hata ya manyoya kwanza.
hatukukuangusha. Ni venye hatujaiweka.
Eh, walai Pita, sisi ni watu tumeishi live, hatupendi uongo. Si tulikushutu.
Hatukukosea pita. Hatukukosea pita.
Punda.
Eh?
Nataka kuona punda.
Hatukusikii.
Tunataka kuona punda.
Ah, punda.
Haina shida.
Kwa nini
Najua kwanza tungeanza na kuka fine. Si unajua bado tulikuwa na bad nini juu ya bado health yetu Pita.
Lakini
Lakini vitu ziko sawa Pita.
Moja imeishia
Haisikiki, hausikiki poa.
100,000 imeishia hapo. That's my question.
Haijaishia hii. Hii ni keja ya kwanza, tuko na zingine kama mbili.
Ye, kuna nyumba zingine mbili.
punda.
Mimi sitaki kusikia keja. Mimi nataka kuona punda. Hiyo ndio mimi nataka kuona.
Haina mambo.
Punda iko hadi tunaweza kupeleka hapo.
Hatuwezi kosea pita.
Sisi si Pita hatupendi mambo ati uone ni. Si unaona hata tulikuwa tunapitia, tulikuwa tuna recharge bundles tukakupata live.
Mimi nataka kuona punda yenye nilichangia. Nilichangia kuona punda.
Iko, iko.
Sijachangia kuona punda. Kitu ya kwanza,
Iko Pita, si ni watu wa true.
Punda iko.
comment section tulikuwa tumechanga kwa sababu gani? Ya punda.
Ya punda, si ndio?
Ya punda, kuna
Mpaka sasa hivi siku nne hakuna punda.
Ah, siko, si
Haiko.
iko.
lazima tungeshughulika kwanza maboys wakaipoa.
Wacha niwaambie kitu. Tunataka kuona punda. Na wacha I'm going to stop. Kuna 300,000 wamesema wanatoa juu yenu. Mimi shukeni chini tupatie watu wengine. Hatutaki.
Haina shida, haina shida Pita, utaiona tu.
Haina shida.
Shukeni chini, toka. Endeni huko mbali na mimi. Au vijana wa diaspora wanasema they want to give them 300,000 and I'm telling them there is no 300,000 that will be disbursed until tuone kitu ambaye tulikuwa tumechangia. Mimi when I'm purpose to do something, that is what I want to see. Kutuonesha nyumba ama nini, hiyo hata hatuna haja nayo. Tunataka kuona kenye tulichangia. Tunataka kuona kenye tulichangia. You cannot fuck my mind at juu ya nyumba. 102,000 was able to do everything that you guys wanted. Lakini at first mliniambia mnataka 25,000, by saa 8 mchana mtakuwa na punda. Na saa hii ni saa 2 asubuhi na dakika 3, siku 4 baadaye. Kwani haijafika saa 8 mchana? If we are focused, you are the people wenye wanaweza fanya mpaka watu wengine washindwe kusaidika. If umepanga leo nilikuwa nataka hii pesa nifanyie kitu fulani, enda fanyie hiyo kitu kwanza. Wacha kushinda. Si tuliwaambia waenda wanunue punda wakuje wajue vile watakaa. Wao wenyewe wametoa hapo, wamejipeleka na vichwa zao, sijui wao manyumba wameenda kukomboa sijui 4 ama 5, alafu wanakuja wakuje tena hapa. Hakuna siku ndawahi kubali mtap tap. Muonekane. Hakuna hata hiyo 300,000 afadhali ipatiwe mtu mwingine. Nyinyi hampewi, na ni mimi ndio nimekuambia. Si bora ni mimi napata communication. You are not going to get it. Because sio ubaya niko nayo, sio roho mbaya niko nayo. Ile kitu tulikuwa tumepurpose haiko.
Tumewachangia pesa saa 8 usiku, imagine. Walikuwa wanataka 25,000 ya punda. Tukawapatia 102,000. 102,000. Waende wanunue, si wangetoa 25,000 hapo? So wangetoa 25,000 hapo, waende wanunue punda yao na wakuje watuambie punda ndio hii.
Ui, Pira, what happened?
Yes.
What happened?
These people promised me today that they'll have that donkey. Na leo kama wasipoleta Chiki Chicks, leo wasipoleta hiyo punda, hakuna msaada ingine inakuja kwao.
Oh my fucking God. They didn't do the thing. They didn't.
They didn't because they are showing me side shows here.
Fuck!
Sijui ndio hii nyumba tumekomboa tano. Tuliwaambia Chiki Chicks, you are on the guest, nikiwaambia endeni mnunue hiyo punda, mkuje nayo, tawajua vile mtaishi.
Oh my jeez.
Hata kama walienda wakanunua hiyo punda ya 100,000 iko sawa.
I even followed them. What the fuck? They did it. Fuck! This way I don't even support anybody because what the fuck? Oh my God.
Nakumbuka nililala saa 2 hapa asubuhi nikijaribu kuwatafutia punda. And now they are here trying to show me nyumba. Mimi sitaki kuona nyumba. Na mjue bado na mimi ni mjinga. Mimi nikiamua I go down with you. Na uliza Rish Kamunge. I'm living a testimony. I will go down with you.
What the fuck? What the What the Hata pia mi naona ni kama mi ni mjinga.
Mimi ni mshenzi. Hapo Kayole, wacha niwaambie ndio wasikie vizuri. Hapo Kayole naweza kuja vizuri sana na Land Cruiser nibebe hizo vitu zote zenye mmenunua. Mubaki empty. Nipatie mtu.
Wache tu. It's okay. Ay, jamani.
Lakini wewe mnajifanya wajanja. Mimi si niko na namba yenu. Nitawakuta penye mko hata bila mimi kujua. Nitakuja na cruiser nibebe hizo vitu zote na nirudi nazo hapa.
Pesa zangu zote. Woi, jamani.
Kumbuka Kondele man when he went against what we agreed. You cannot be telling me people waste their money here then wewe unakuja kunionyesha nyumba. Kwenda! Sitaki nyumba, sitaki mattress, nataka kuona tu punda.
Oh my God. Oh my days. What?
Okay. I want to congratulate TikTok Trends. For the first time TikTok Trends umefanya kazi ya maana. Miss Chogo was right, by the way. But ni sawa. Mute her for some seconds and mute her again. TikTok Trends amepost madam mwenye alikuwa, lakini TikTok Trends kuna kitu ungefuatilia kidogo.
Oi, jamani.
Ungetaka kujua bado, Chiki Chicks, let me address TikTok Trends kidogo.
Okay.
TikTok Trends, for the first time at least I've seen you going to, unajua nimetaka kuongelesha hawa bloggers. Bloggers kazi yenu ni kuzurura kutafuta mahali kuna matusi, kutafuta mahali kuna fracas, kutafuta mahali kuna vita, kutafuta mahali kuna ujinga, mna post ndio mpate views. Hapa TikTok kuna watu wanafanyanga kuuza na wako na viewers wawili. Kuna watu wanakuanga wagonjwa na wako kwa bed wanalia usaidizi. Kuna watu ambao wako na talent na wanahitaji pia kuonekana kwa limelight. Kuna watu wengi ambao wako hata zaidi yetu, hata si hatuna maana. Kuna watu wako na maana huko, but hawakui target kwenu bloggers because you feel you will not get views. Enda kwa wale watu wanauza tubag, wanauza vitu, wanafanya nini, wanafanya talents, waleteni kwa limelight. Let us enjoy their content as well. We have fed. Sisi tulifed kitambo. Usidanganye na hawa TikTokers. We need new faces in TikTok. We need to see new content in TikTok. Si matusi kila saa ati umetublog. Me hata don't blog me, I'm okay without it. And I'm okay when you bloggers bring these people to limelight. Leteni hao watu wanauza hizo vitu, leteni hao watu wako na talent, leteni hao watu ambao ni wagonjwa, wapostini kwa peji zenu tu waone kwamba wanahitaji usaidizi. Si saa wamekufa ndio mnaanza kwenda kuwaleta hapa kuonesha umati vile you can blog. We lost someone because of ABCD. Now TikTok Trends went and made a lady, a video of a lady called Blessings, Blessings Baby, and akaileta kwa limelight.
Mind you, before that, the lady wanted some help. I'm not bragging, but behind the tent I have done a lot. Even baada ya mimi kumleta live, nimemchangia mara mbili tatu. The last mchango was 77,000. Sahii ako na 86,000. Anahitaji around 60 ndio mtoto atibiwe. Anakuwa analia sana. I think nimemwona kwa TikTok trends huyo madam. Those are the kind of people that we want to see now. We want to see people doing best. Unajua ubaya ya TikTok ni moja. Wachani leo niwapatie siri ubaya ya TikTok. Usidanganywe na mtu. Few people would wish to help. Sio comment section, our host. Few people would want to deliver. Wana feel like hata wakikuja kwa guest yako, they are wasting. Yeah, this lady with a child with sickle cell. Wanakuanga self-centered. Like they want only to be them. And I want to call out these TikTokers. Would you kindly diversify? Would you kindly move now? Spread your wings. We have earned a lot in TikTok. We have got a lot in TikTok. This bread is too big for you to take it alone. Kuwa na viewers 300. Channel that person, that one viewer to someone there, connect them and make yourself the destiny helpers to them. Wacheni kung'ang'ana kujiona kwamba nyinyi ndio sukari, nyinyi ndio wakubwa, nyinyi ndio. Hakuna TikTok iko na mkubwa. It can go. This TikTok will go at some point. Itapotea. Utakuwa umefanya nini? You have to make a channel that you are a road or you are a bridge to reach someone else at the end. Kuna mtu kama Chiki Chicks amekaa amesema leo niko na 5000. Si lazima niendee PETER KIOI nimpatie. Kuna mtu ako kwa live ya PETER KIOI ako na njaa. Wacha nipatie huyo mtu. Kuna mtu mwenye ako hospitali, wacha nipatie mtu. Kuna mtu mwenye ako na talent, wacha nimpromote. Lakini hiyo ndio hamtakangi kusikia. Na mimi ndaendelea kuwatibu na ukweli. Hamtakangi kusaidia wengine, mnatakanga all inakuja kwenu. Ikifika kwenu mnafunga hata live because imeshakufikia wewe. Huyo mwenye amekuwa comment section yako akilia njaa na kuna mtu ungeweza kumconnect, kuconnect tu mtu tu, kumwambia tu hey, Chiki Chicks, kuna mtu hapa ako chini ako na njaa, msaidie. Kusema tu hivyo ni kesi. Kuna mtu ako hospitali, tumsaidie. Kufanya tu hivyo ni kesi. Lazima mtu alie, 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 alie mpaka afike mwisho, na tunaweza ungana tusaidiane. Kuna mtu very genuine mwenye anahitaji msaada, lakini wewe akili yako imejaa matope, unafikiria utazikwa na kitu uko nacho.
Exactly. Lakini unajua mi I help everybody. Mi nasaidia.
Yeah, I'm not talking about you.
I help.
I'm talking about people who open lives like PETER KIOI. Sawa. I'm talking about someone that has viewers.
Yeah.
Kazi yenu ni kucreate drama tu ndio ili mpatiwe favor. Ukitaka kwenda mahali, gari mafuta. Ukitaka kwenda mahali, nataka kwenda mahali fulani, ndege. Ukitaka kufanya kitu unaita watu wafanye project yako. Lakini wewe ukiitwa hauendi. Just because you have numbers you feel like you are bigger than anybody else. Kino nyinyi wote kumanyoko, takataka, malenge, ibilisi, mashetani nyinyi. TikTok msijifanyange nyinyi hatuwajui, tunawajua. Behind the tent mpaka TikTok nimeshangaa mnaitana meeting za TikTok. Ati wewe siko na viewers, wewe siko na viewers, wewe siko na viewers, tukaeni hapa chini. How can we solicit fund from these people? Meeting ambayo ilifanyika pale kwa hoteli hapa Thika. Mnaenda kukaa chini kufanya meeting ya TikTokers ati ndio mkuje hapa mwanze kuonesha vile mnaweza huyu apate, huyu apate yake, huyu apate yake, huyu apate yake, mgao wenu. Na huyu mwenye kwa comment section mmemweka wapi? That's what I'm calling out you for. Nyinyi mnaweka meeting mpate, mshibe tumbo zenu, matumbo yasiyoshiba, matakataka manongwe, umasikini imekuingia mpaka kwa damu. Unang'ang'ana, unataka tu wewe uku unanyonya, unanyonya. Wewe lini utapanua mikono yako? When will you give a hug to someone that needs? When will you be a shoulder to be leaned on? When will you be a projector to someone there that does not aoni?
Ana mbele. Fungua tuende nalo. When are you going to do that? You are always self-centered. Do you TikTokers? Mtu analia, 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 analia. Twende nalo. Yes. Mtu analia, analia kama huyo mama amelia. Nikienda kuona watu wametagiwa hapo ni kama 100. No response. Wengine wenu hata hamwezi kutagiwa, mmefunga mpaka tagging. Hamwezi tag, huwezi mention mtu. Hamwezi. Can we learn to be generous? At least hata kama mkuzaliwa hivyo. Ai? TikTokers mpaka mnaweka meeting. Mpaka meeting. Hamna aibu. Mkikaa chini mkipangia mifuko za watu. Si at least fanya kitu ukimaliza sema today I need ABCD. You will never lack.
Lakini sasa Pira, watu walichuna kwa mti ya mapera na expect what? Walichuna kwa mti ya mapera.
Anayo hawakuzaliwa.
Walizaliwa aje? Walichuna kwa mti ya fruits.
I always feel so pity to see someone suffer.
Ya fruits.
But let me tell you, God bless me with money. I would never, God hear my prayer. Bless me with money. I will never see someone going hungry. I will never.
Aki, me, why do you think I give? Peter, why do you think I give? Mi naangalianga, I'm like, oh my God. Yani hii pesa yenye niko nayo hata inisaidii. Eh? It just gives me money to just pay my bills and all that. But hiyo yenye imebaki, I want to help people. Nataka nisaidie watu wa kijamaa.
Wacha nikwambie, look at the people who died, wako na pesa. Wamekufa wameziacha. Wengine wako na kansa, pesa iwasaidii. Wengine, lakini wacha nikwambie, wakati utakapotoa hata shilingi moja hivi, kwa sababu unaitoa kwa roho yako, si show off, unaitoa kwa roho yako. When you give from your heart, you will never lack.
Yeah, exactly.
Unapata hata wa bloggers wanafungua live stream, hata hawapewi hata 10. Hawa bloggers kina Ankush, akina Melanin, akina TikTok Drama, akina TikTok Trends, akina sijui Data Collector, akina Melanin, akina Stephanie, wakati wanafungua live stream zao wanapata watu wawili, na nyinyi na wao ndio wanawaleteanga chai, hawalali wakitafuta kule wanatolea chai, wakifungua live hata handa hatumpati.
Doesn't matter. Those are my babes. Au ni babe wangu.
Nyinyi mtalaaniwa, nyinyi TikTokers.
Au.
Alafu unakuta mtu ako na pesa kwa mfuko, kuna mtu anakufa hospitali, umsaidii na uko nayo.
Ndio maana mi naangalianga, I'm just I'm shocked.
I live in Utawala Mall, I'll be your customer. Kama kwa mfano sahi niko na hernia ilikuwa ni wow.
I don't even know what to tell you because I'm shocked.
Hii I've been taking medication
Mimi, I don't care. Me, I don't care. If you record me, record me. I do not give a who.
medications za uchungu from yesterday. I will be buying from you then. Yesterday I was diagnosed of that hernia, lakini nimewaambia
Mnaniitanga, wanasemanga ati oh, Chiki Chicks ni mlevi. Okay, mi ni mlevi, but ni mlevi mwenye anaendanga kazi. Eh? I go to work. Hizi pesa nye mna you want, it's from me. Yes, from the mlevi nye mnasemanga nyang'ao nyinyi. Kwenda huko. Stop it. Stop looking like an idiot. Like huyu mlevi ndo anaendanga kazi. What do you do? Wewe uko hapa tap tap the screen. That's what you do from Monday to that's your job. Tap tap the screen. I'm going to work. Huh. Look at yourself. I go to work whether it's a Monday to Sunday.
Let me show you how you can impact someone's life.
Fuck you.
Let me show you how you can impact someone's life. Na huyo mtu maisha yake change kidogo. Angalia huyu.
Yeah, look at that.
There is this TikTok trends Thank you for doing this.
Look at that.
Mom, Shanice, Shanice, Shanice. Aturuzo sawa. Si ulisema wewe ni strong girl, mami? Ah, Ruzo.
Sawa, TikTok trends. Najua watu wengi wametagiwa hapa.
Mm.
Watu wengi wametagiwa hapa. Watu wengi sana.
Yes, that's your job because we ndo unajua.
Watu wengi wametagiwa. Haya. Now, look at this.
Imagine God help fuck off.
There's a scenario here. There's a scenario here.
The chiki chicks ni mlevi motherfucker wewe.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo Chiki, tulia. Wewe tulia. Kuna huyu madamu nilimpata. Look at what I did. A very small thing, but look at her happiness. I came to
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.